Namba ya Lyn Mengich, chairperson ambaye amesimamia tume ya kutathmini mshahara wa wafanyakazi wa umma. Tunataka kudili na yeye uso kwa uso, mkono kwa mkono, atuambie ni njia gani ama amekaa wapi katika SRC na ni mbinu gani alitumia akijua kwamba wabunge wanafaa kuongeza mshahara. Mbunge anakula almost 1 million, bado uchukue pesa ongezee juu ya mwingine, na daktari analipa hapa juzi. Na huu mama ndio juzi alituambia kwamba ati madaktari hawawezi kupewa pesa kwa sababu gani? Pesa kuna. Sasa ya kuongezea wabunge wamepata wapi? Hao ndio viongozi wa kora. My friend Lyn Mengich, lazima ujue kwamba kwa SRC ambayo umewekwa kusaidia Mkenya, haujawekwa kuibia Mkenya. Lyn Mengich, najua watu wengi hawamjui ni nani ambaye ako kwa nini SRC. Madam, hapa Kenya mambo ya jinga na ukumbavu na ukiritimba tulimaliza kitambo. Baada ya kumaliza na wabunge wa Kenya Kwanza, tunakukuja kukusalimia sisi kama Gen Z. Tukwambie jinsi tunafaa kuishi hapa Kenya. Hatuwezi kaa na viongozi, cartel, jambasi ambao badala wapunguze mshahara ya mbunge, bado anataka kuongezea mbunge mshahara. Gavana anakula pesa kwingi, pesa mingi, president pesa mingi, mawaziri kama Mudavadi anakula mshahara mara mbili ya prime cabinet na sijui ya foreign affairs, bado ni pesa ambayo anapewa. Bado umama anataka kuongezea Mudavadi pesa mara mbili. Baadaye tuambie kwa tuvunje ofisi ya Mudavadi, baada tuambie sijui ongeze mnani pesa. Lyn Mengich, lazima ujue kwamba tuko na katiba. Fuata katiba. Wacha mbunge pesa ibaki hapa amepunguzwe. Hiyo ndio tunataka kusikia. Tunataka kurudisha mambo ya utumizi pesa ya umma chini. Ukitaka kuongezea mtu pesa, ongezea daktari, walimu, watu wawili hapa Kenya wamedharuliwa. Ya tatu ni polisi. Na polisi tunakaa naye kwa table, waamue kama wanataka kutusaidia ama wanataka kutusaidia. Ndio tutajua kama tutaongezea pesa. Kama hivyo waongezee 1,000 aliongezewa na Ruto. Wachague kitu moja. Kwa sababu hatuwezi tetea hapa tuongezee mshahara bado wanakuja kufuruga. So chukua pesa hizo, ajiri na walimu wa junior secondary, walimu na madaktari. Lakini kumbavu kama hii Gen Z, najua vile mnatafutanga namba yao. Tafuta namba ya Lyn Mengich, huyo ndio amesimamia SRC. Leta kwa X, tupambane na yeye kwa X. Hadi ajue ya kwamba ujinga na ukumbavu tutoke. Lazima kila kiongozi tunataka kujibisha. Baada ya kumalizana wabunge, Lyn Mengich, baada ya kumalizana na Lyn Mengich, tunaenda kwa Musalia Mudavadi. Atuambie mambo ya ofisi ya Prime Cabinet iko kwa katiba gani, kwa kipengee gani? Hiyo pesa anakula. Kwa sababu analipwa mara mbili. Foreign Affairs na hiyo pia analipwa. Tunataka kujua ni pesa ngapi ambayo analipwa kama Prime Cabinet. Lazima tutoke kwa mambo ujinga. Ukipewa nafasi kama serikali ama ukipewa nafasi katika ofisi ya umma, jua ya kwamba ofisi ya umma unatumikia kila mtu. Lakini dhana ya kwamba wengine wanaona kwamba ati nikigusa pesa wanasiasa watakutoa. My friend, enda nyumbani kama mshindwa na kazi. Aliyekuwa pia alitolewa, Sarah Salem. So wewe si mtu ya kwanza kukaa hapo. So Lyn Mengich, jua kwamba katiba tumekataa na tumeresist. Tumesimama na hivyo ndio tuko hapa tukupinga majinga kama hiyo. Asanteni sana.